Amani Mgumia, nafanya kazi Tume ya Sayansi na Teknolojia katika idara katika kituo cha kuendeleza na kuhamasisha teknolojia kama meneja wa masuala ya ubunifu. Sasa leo hii tuko hapa Morogoro, tumekutana na wawakilishi wa klasta 5, ambao klasta hizi ni moja ya klasta kama 60 ambazo tulikuwa tumeziweza kuzirasimisha kupitia mradi wa SIDA. Na klasta hizi majukumu kubwa walikuwa wanaifanya ilikuwa ni kuandaa au kujaribia miongozo. Miongozo hii ilikuwa imeandaliwa kwa lengo ya kuja kutumika kuweza kuendeleza au kusambaza wazo hili la masuala ya kongano. Miongozo hii chimbuko lake ni kwamba ilionekana kwamba wajasiriamali wengi hawajapata fursa ya kuweza kutumia matokeo ya tafiti kutoka vyuo vyetu vya tafiti, lakini vile vile hawajapata fursa za kuweza kukutana na wadau muhimu hasa katika kurasimisha bidhaa zao na hasa kupata fursa ambazo ziko serikalini. Kwa hiyo miongozo hii ni miongozo mitano. Miongozo hii imeandaliwa kwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wabunifu au wajasiriamali wanaweza kupata fursa kuweza kufanya kazi au kufanya utafiti kwa lengo la kuboresha product zao au ziweze kuingia sokoni. Mfano, mwongozo mmoja ni kuanza jinsi gani watafiti wanaweza kufanya kazi na wajasiriamali, ambao kwa kawaida mwanzoni ilikuwa watafiti wakienda kwa wajasiriamali wanaenda kuchukua takwimu, lakini matokeo yalikuwa hayarudi kwa wajasiriamali. Lakini mwongozo huu umetoa fursa kuwa na makubaliano ya kuweza kuzalisha teknolojia kwa pamoja kwa manufaa ya waza kwa wajasiriamali. Lakini vile vile kuna mwongozo ambao unaelekeza wabunifu waweze kuweza kuzitambua zile bunifu zao, kwa sababu katika kushindani kuna bunifu. Lakini mwongozo huu ulikuwa unalenga bunifu zile ambazo haziwezi kutambulika rasmi na mfumo uliopo sasa hivi hapa. Mfano, ubunifu wanabuni na wanatumia muda wao mwingi kuweza kuzifahamisha teknolojia zao au bidhaa zao sokoni. Lakini mwisho wa siku zile akishajenga sifa ya teknolojia, watu wengine wanaweza kuja kutumia fursa ile na yakawa ikosa. Jinsi gani ya kuweza kulinda vitu kama vile ilikuwa ni ngumu sana kubunifu. Kwa hiyo mwongozo umeandaliwa kuweza kujua mbunifu anawezaje akalinda ile intellectual property yake na kuhakikisha kwamba anaitumia kwa ajili ya kuingia kwa ushindani sokoni. Lakini vile vile wabunifu wamekuwa na changamoto kubwa ya kunufaika zile tunaita common facility. Facilities ambazo zilikuwa zinatolewa na serikali au na hizi maendeleo, ni taasisi za maendeleo ya jamii kwa manufaa ya kikundi. Sasa kulikuwa na watu kutoelewana, kutoaminiana. Kwa miongozo huu umeweza kuongoza jinsi gani watu au stakeholder yote yule atakayeweza kutaka kuwasaidia wabunifu kwa pamoja afuate mwongozo gani ili kuhakikisha kwamba atakachoweza kuendeleza teknolojia ambayo ni ya pamoja iweze kuwa na manufaa kwa pamoja na watu waweze kuaminia kuitekeleza, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini vile kuna mwongozo wa kuweza kutoa taarifa ili serikali iweze kujua hawa wajasiriamali wanafanya nini. Kwa ni mwongozo mwingine umeandaliwa kufanya kama tathmini, na ili kwamba kila wakati serikali inaweza kujua kwamba wabunifu wako wangapi au vikundi vya wajasiriamali viko vingapi, na wanaweza kuweza kujua kwamba jinsi gani mahitaji yao yako namna gani au wanaendelea namna gani kutokana na zile fursa wanazopewa na serikali. Kwa hiyo sasa leo tumekutana hapa kuweza hizi kongano tano zilipewa jukumu la kuweza kuzitumia hizi miongozo, kwa sababu ilikuwa ni rasimu ya miongozo, wazitumie katika uhalisia, waone kwamba kweli inafanya kazi kiasi gani kabla ya kuanza sasa kusema sasa hii ni miongozo ya kuweza kutumika na watu wengine. Kwa leo tumekutana hapa kuweza kupata ushuhuda wa hizi kongano. Kila kongano itatoa ushuhuda jinsi gani imeitumia hiyo mwongozo na umeweza kunufaika namna gani. Kwa mwisho wa siku tutakuwa tumepata miongozo ambayo sasa tuna hakika kwamba inaweza ikatekelezwa na inaweza ikatumika na watu wengine ikaweza kutoa matunda husika. Lakini vile vile miongozo hii itaweza kuwekwa mifano halisia ili kuwasaidia wengine waweze kuielewa. Kwa hiyo ndio itakuwa matokeo ya mkutano huu wa leo.